Let me be honest to you. Mimi unanitumia posta, kabla sijaiposti naangalia rangi, sio kwa namna ya kimwili, naangalia rangi kwa jicho la kiroho, naangalia aina ya picha uliyotengenezea posta, naangalia ulivyoweka maandishi. Roho yangu ikishafunguka, naipulizia pumzi posta. Baba, katika jina la Yesu, naitupa katika ulimwengu wa roho hii posta isambae kwa jina la Yesu, amen. Hii huwezi kuona wewe. So wewe unahisi kama nikiposti watu wakireposti wengi, you think because of your graphics. Ila kumbe mimi nasema hivi, no, sio kwa sababu ya graphics yake. Mimi nimeitupa rohoni, nimeisambaza rohoni, kuingiza kwenye mioyo ya watu. Tayari kokosi kuelezea hayo mambo, tumeshapishana mpaka hapo. Some of you kwenye makanisa yenu wachungaji wanataka watengeneze zile short clip. Wanatengeneza clip, clip wewe umeikata vizuri, umesema kwamba hii imekaa vizuri, amazing hapa, najua hapa sasa pastor alivyoingia, alivyoongea kitu cha kweli. Lakini mimi nikisikiliza hii kitu najua hii sio message ya sasa hivi. Hii nikipost sasa hivi haina issue. Nasubiria timing ya kiroho, timing ya kiroho ikikaa tu vizuri na ichukua ni kwa nje ni wewe unaona ni video, ila roho ni mimi na kitu ambacho nakishikilia, ni kama mic naweza nikashikilia hivi, ni kama kitu ambacho naweza nikamgawia mtu kwamba pap na kiingiza kwenye mioyo ya watu. So me na judge spiritually kwamba amenirusha clip, lakini for this time not for the hour. Kwa nasubiria majira yakifika timilifu, alafu ile the same clip siirushe hewani kwa sababu nimeirusha. I have a guy mimi anatengeneza hizo clip. Yamejaa kwenye simu hapa, wakati mwingine anambia pastor, mimi nakutengeneza hata uposting, anambia ah, usikasirike. Mimi kuna wakati nasubiria kuna kitu kingine ambacho nikipost sasa hivi hakina maana. So nasubiria kidogo. Lakini nikitaka kukipost tu, nikisikia click ya loni, pakitiki tu loni, na ichukua ni kama kitu nakibeba hivi, alafu nakiwekea vitu. Sikilizeni watu wa Mungu, watu kabla hawajauza album za muziki wanakwenda kufanya manuizi. Manuizi kabisa. Mtu anainuizia, anainuizia, anawekea upepo wa kishirikina ili iweze kusambaa Dar es Salaam nzima. Wimbo wa kawaida hata una maana, lakini unasambaa kila eneo. Why? Wananuizia vitu ni vya kimwili kabisa vya media, lakini vinanuizia roho ikae pale juu yake. So mimi ukinitumia clip na inuizia kwanza neno la Mungu, na weka pumzi ya Mungu pale ili nikiisambaze iende viral. Wakati huo unaamini kuweka viral inabidi uweke zile nini, zile hashtag zile nini nini nini. Lakini mimi naona hivi, hizo hazina maana. Naweza nikaisambaza kiroho. Ni nani kinamfanya mmoja ampostie mtu mwingine clip? Yaani nakutumia wewe clip, alafu wewe ukiangalia usikie raha, umforwardie na rafiki yako, rafiki yake naye asikie raha, amtumie rafiki yake mwingine. Sio mambo ya kwa viral. Sio kwa sababu kuna technique ya kimedia, ni kwa sababu kuna roho imeachiliwa inayosambaza kitu. Kitu kimewekewa attachment, kimewekewa clip lakini kimewekewa attachment nyuma yake. Kwa maana kikienda ndani mtu akiwa anakisikiliza asikie sauti na mwambie hivi, tuma na kwa mwingine, mtumie na fulani, mtumie na fulani. Now we as a media you believe kwamba nikate clip nzuri ndio inasambaa viral. Mimi kama mtu wa kiroho naamini hivi, nikipokea clip nikisikia Roho Mtakatifu ameniruhusu na isambaza. Tayari tumeshapishana mpaka hapo. So mchungaji wako anataka post clip, apost. Umemtumia posta nzuri, hajapost. Au amepost hapo hajasema asante. Kwa mtu wa media anafanya kazi huku moyoni mwake anaona kama vile hajaliwi. Wakati yeye anahisi hajaliwi, a man of God yeye anapush maono yake, anasema ah, no, mimi nakomana maono yangu. Anakomana maono yangu. Na wengi wanatoka kwenye makanisa wakiwa wanabaki na uchungu. Yaani mtu anatoka kanisani alikuwa anatumikia Mungu, lakini akiondoka anaondoka akiwa na uchungu.